Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuandaa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni rehma kwa kumfanya yeye avizidi vitu vyote. Moja ya njia aliyoitumia Mwenyezi Mungu aliyoichagua kwa Mtume Muhammad ni kumfanya yeye azidi vitu vyote ili awe na sifa ya kuwa ni rehma kwa viumbe wote. Ndio pale Al-Imamu Busiri anatuambia huwa alladhi tamma ma'nahu wa suratahu thumma astafahu wa habiban bari'un nasab munazzahun an sharikin fi mahasinihi fajawharul husni fihi ghairu munqasim. Huwa alladhi tamma ma'nahu wa suratahu, yeye walladhi tamma ma'nahu wa suratuhu, yeye peke yake Mtume Muhammad. Tunasema yeye peke yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya vyombo vilivyotumika hapo, sio mahala pake. Lakini chukua hiyo dhamiru munfasili, inafidisha takhsisi kuonyesha kwamba anayezungumzwa mwenye sifa hizi ni mtume peke yake katika ulimwengu mzima, kwamba yeye peke yake ndiye ambaye imetimia maani yake na sura yake na umbile lake la nje. Kila mwanadamu ana kitu kinachoitwa maani na mabani, undani wake na nje yake anavyoonekana. Imamu Busiri anasema peke yake Mtume Muhammad ndiye ambaye umetimia maanahu, ule undani wake, nafsi yake, akili yake, sharaf ya Mtume Muhammad, nablu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akili ya Mtume Muhammad na pia fadhila za Mtume Muhammad hazina upungufu. Kwa hiyo tamma maanahu wa suratuhu, na umbile lake la nje pia limetimia, lilikuwa halina kasoro. Baada ya kufanya hivyo, thumma stafahu habiban bari'un nasami, kisha Mwenyezi Mungu akamchagua hali ya kuwa ni habib, yani kisha akamchaguaye hali ya kuwa ni kipenzi chake, bari'un nasami, muumba wa watu. Unaweza ukatatizika kwamba Mtume Muhammad ni Habibullah, Ibrahimu ni Khalilullah. Kati ya hivi vyeo viwili, Khalilullah na Habibullah, kipi kikubwa zaidi? Kikubwa zaidi ni Habibullah kwa sababu kina pande mbili. Habibullah ina pande mbili, lakini Khalilullah ina upande mmoja. Mwenyezi Mungu anaweza akawa ni Habibu Rasul, Habibu Muhammad, lakini hawezi akawa ni Khalilu Ibrahim, isipokuwa Ibrahimu anakuwa ni Khalilullah. Hivi vyo viwili, hiki kina upande mmoja, hiki kina pande mbili. Rejea Asidatu Shuhda, sherehe ya Burdatul Madihi, utaona habari hii imeelezwa vizuri zaidi.
Kwa nini Mwenyezi Mungu alifanya maandalizi haya? Ni kumfanya Mtume Muhammad awe ni rehma kwa viumbe wote. Kwa kutafsiri maelezo hayo, labda tutafsiri kwa kutumia arusi ya Mtume Muhammad. Siku Mtume alipomwoa Bi Khadija katika harusi yake, mmoja katika watu waliopewa nafasi ya kutoa hutuba alikuwa ni Abu Talib. Katika moja ya maneno ya hutuba yake alisema maneno haya: inna bina akhi hadha Muhammad bin Abdillah law yuzanu birajulin larajaha bih sharafan wa nablan, sharafan wa nablan wa fadlan wa aqla, kwamba hakika mtoto wa kakaangu huyu Muhammad bin Abdillah lau angepimwa, angelinganishwa na mtu yoyote katika ulimwengu, angemshinda katika vitu vinne. Angemshinda kwa sharafu, lakini angemshinda kwa hadhi. Sharafu ni kitu cha ndani, hadhi ni huu muonekano wa nje. Mtu anaweza akawa na sharafu kubwa, lakini watu wasimtambue ile hadhi yake. Lakini Mtume alikuwa na sharafu na alikuwa na nablu, hadhi, lakini pia atamshinda katika fadhila na akili. Ndio huwa alladhi tamma maanahu. Ukiyatazama maneno haya utaona ndio anaobeba ujumbe Mtume Muhammad kuwa ni rehma, kwa sababu alikuwa na sharaf na alikuwa na fadhila na alikuwa na nablu, alikuwa na akili. Tazama sharafu ya Mtume Muhammad na rehma alivyokuwa, hii sharafu ilivyofanya kazi Mtume Muhammad kuwa ni rehma. Rejea huyu Abu Talib, wakati Mtume akiwa na umri wa miaka 9, kulikuwa na ukame mkubwa sana katika mji wa Maka kwa muda wa miaka 7. Abu Talib kwa kujua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana sharafu kuliko mtu yoyote, ana hadhi kuliko mtu yoyote, ana fadhila, ana jambo kubwa kwa Mungu kuliko mtu yoyote, pamoja na kwamba hajapewa utume, ni mtoto mdogo, lakini alimtumia Mtume Muhammad kuwa ni rehma kwa watu wa Maka. Alichokifanya, alimchukua alafu dole lake gumba akalikutanisha na Al-Kaaba, alafu akamwambia Mwenyezi Mungu, kwa jaha ya bwana huyu tunakuomba tunyesheleze mvua. Haikuchukua saa ndefu, haikuchukua dakika nyingi, kiwingu kajitengeneza, kukanyesha mvua iliyokuwa kubwa, ikawafaa watu wa Maka. Mtume hapo ni rahmatu dhati, amekuwa ni rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu wa Maka. Rejea katika Sahihi al-Bukhari, riwaya hiyo ameipokea Irbadh bin Yasir, ndo kaieleza. Lakini Abu Talib hakuishia hapo, ikabidi amtangaze huyu Mtume Muhammad katika ulimwengu kwamba nini manufaa yake katika ulimwengu. Huyu mtoto wa miaka 9 atakuwa nani katika huu ulimwengu na ni nini katika ulimwengu? Akasema, abyadhun yustasqa alghamamu biwajhihi thimalu liyatama ismatun lilaramili, kwamba abyadhun, kwamba mtu ambaye ni mweupe sana. Mweupe wa vipi? Hana dhambi yoyote, hana kasoro yoyote ya ndani wala ya nje katika maumbile yake. Yustasqal ghamamu biwajhihi, kumeombwa mvua kwa jaha yake. Thimalul yatama, mtu huyo ndio kimbilio la mayatima.
Lakini ismatun lil aramili, ndio hifadha ya wajane. Kuna wakati kila mtu anabakia katika huu ulimwengu anakuwa kama mtumwa, anakuwa kama yatima, na thimalu liyatama, kimbilio la mayatima, anakuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kujua hadhi hizi, Mwenyezi Mungu akapitisha ilham katika ulimwengu usiokuwa wa Kiislamu, ulimwengu wa watu wakatili, wabishi, wasiokubaliana na chochote, wakajikuta wanaandika vitabu kumsifu Mtume Muhammad. Rejea ukurasa wa 33 wa kitabu kinachoitwa 100 Ranking of Influential Persons in Human History, kilichotungwa na Marekani anaitwa Michael Hart. Ukurasa wa 33 wa kitabu hicho utakuta kamtambulisha Mtume Muhammad kwamba huwa alladhi tamma maanahu wa suratuhu, kwamba yeye ndiye ambaye peke yake imetimia undani wake Mtume Muhammad, dhati yake na muonekano wake wa nje. Anasema he was an only person in human history who was supremely successful in both religious and secular level, kwamba ndiye mtu pekee katika huu ulimwengu. Akimzungumza Mtume Muhammad, huyu si Muislamu na wala hakusilimu, lakini kafuatilia watu 100 waliotoa michango mikubwa katika huu ulimwengu tangu ulimwengu umeanza kuumbwa. Wa kwanza akamfanya kwamba mwenye akili sana katika huu ulimwengu ni Mtume Muhammad, na aliotoa mchango mkubwa katika huu ulimwengu ni Mtume Muhammad. Akasema ndiye mtu pekee katika huu ulimwengu ambaye ni mafanikio makubwa sana katika pande mbili, ulimwengu wa kidini na ulimwengu usiokuwa wa kidini. Maisha ya kidini, level ya maisha ya kidini na maisha yasiokuwa ya kidini, anaambiwa Mtume Muhammad ndiye ambaye ni mchango mkubwa na ndiye mtu wa pekee ambaye hatosahaulika katika historia. Lakini mmoja katika watu waliokuwa kiburi sana, aliposomwa Mtume Muhammad akaelezwa kwa sifa mbalimbali namna hiyo, yeye alithubutu kusema mimi nitamsoma huyu Muhammad mpaka nitajua kasoro yake na nitaianika ulimwenguni. Huyu alikuwa Mfaransa. Akaweka kichwani Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Sisi Waislamu sijui kama hata Arbauna Nawawi iko kichwani, lakini huyu ameweka kichwani Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Lakini lengo lake nini? Kutafuta udhaifu wa Mtume Muhammad katika maneno yake. Hivi vitabu viwili vilimtosha. Akasema maneno makubwa sana, who could dare to compare any greatest man in modern history with Muhammad? Ni nani binadamu anayeweza kuthubutu kumlinganisha mtu yoyote mkubwa katika historia ya sasa ya ulimwengu kumfananisha na Mtume Muhammad? Ndio maana yule Abu Talib, wote wanarejea kwa maneno ya Abu Talib, inna ibna akhi hadha Muhammad bin Abdillah law yuzanu birajulin la rajaha bihi sharafan wa nablan wa fadlan wa aqla, Kwamba hakika mtoto wa kakaangu huyu Muhammad bin Abdullah lau angelinganishwa na mtu yoyote katika huu ulimwengu angemshinda. Angemshinda kwa utukufu, kwa hadhi, kwa ubora na kwa akili. Sasa ulimwengu wa kimagharibi wamelazimika kumwandika sana Mtume Muhammad. Nilishangazwa na maneno ya mtu mmoja Marekani. Yeye alipoulizwa kuhusu Mtume Muhammad alisema maneno kwamba Muhammad is a miracle. And if Muhammad is not a miracle, the word miracle is the word which has got no meaning. Muhammad ni muujiza. Na kama huyu Muhammad katika huu ulimwengu sio muujiza, basi neno muujiza ni neno ambalo halijapatapo kuwa na maana katika huu ulimwengu. Ni munazzahun an shariki fi mahasinihi fajawharul husni fihi ghairu munqasimin da'atuhu an-nasara fi nabiyihim wahkum ma shi'ta madahan fihi wahtakim
صلوا على النبي.
fa inna fadla rasulillah laysa lahu haddun fayu'riba anhu natiqun bifami. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni shamsu fadli, ni jua la fadla, kiasi katika ubora wake hawezi mtu kumwelezea kwa mdomo huu. Kazi yake kama rehma ni nini? Ni hii kukaa hivi katika msikiti wa Mtoro hapa. Tunachokiona Mtume Muhammad ni rehma kwa namna gani? Ni huu mchanganyiko tulivyokaa, ni rehma ya Mtume Muhammad. Kwa sababu tangu tukae hapa tumeanza mwanzo mpaka mwisho, mpaka sasa hakuna mtu aliyemuuliza mtu hivi, wewe kabila gani, watoka wapi? Yupo ambaye amefanya hivyo? Ni watu tumefahamiana kwa kutumia hadhara hizi, tukaheshimiana, tukapendana, tukafurahikiana, lakini ni kwa sababu ya rehma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata ili neno limezungumzwa. Mwanafalsafa anaitwa Thomas Carlyle, huyu ni Mwingereza, mwaka 1882 alimzungumza Mtume kwa upande huu wa hili linaloonekana msikiti wa Mtoro hapa, naye alimzungumza kwa njia ya mshangao, akasema, how could a single-handed man, how a single-handed man could the world warring tribes and wandering Bedouins into a most powerful and civilized nation in less than 2 decades. Kwamba aliwezaje mtu kama huyu Muhammad, mtu ambaye ni kama mkono mmoja, kuunganisha makabila ambayo alikuwa wanauana kwa vita na mabedui ambao wanahangaika kila mahala, kuwaunganisha kuwa ni kama taifa moja lenye nguvu tena liliostaarabika kwenye ustaarabu uliokuwa mkubwa sana. Muhammad must be a message of God. Muhammad ni lazima ni mtume wa Mungu. Muhammad must be a savior of humanity. Muhammad ni lazima awe ndiye ukombozi wa utu katika huu ulimwengu. Leo utu umepotea, maadili yamepotea, majumba yetu kwa sababu ya ma TV yamegeuka ni kama kumbi za disco. Kila nyumba imekuwa kama ni kumbi ya disco. Mitandaoni maadili yote yamepotea, lakini unajua sababu ni nini? Nusra, mtume kama nusra imekosekana katika jamii yetu. Mtazame Mtume Muhammad kama rehma katika maradhi ya HIV.
Concentration kubwa, mahala ambapo kuna Waislamu wengi sana katika hii Tanzania, na si Tanzania tu, ulimwenguni kote, maradhi ya ukimwi ni sehemu ndogo sana. Mara nyingi tutatolea mfano Pemba. Mpaka leo Pemba maradhi ya ukimwi mpaka leo ni 0.01, ina maana ni almost ni sifuri. Unguja wanasema ni 0.1, pamoja na vurugu vurugu unazoziona 0.1 au 0.2. Lakini kila mahala ambapo Uislamu umeshamiri sana utakuta maradhi ya ukimwi yako chini. Mahala ambapo Uislamu hakuna kabisa au kwa asilimia ndogo, maradhi ya ukimwi yako juu. Mwaka 2013 South Africa maradhi ya ukimwi yalikuwa asilimia 76. Unajua kwa nini? Hayuko Mtume Muhammad. Angalia Tanga, Bagamoyo, Kilwa, wapi wapi, utamwona Mtume katika eneo la azina yurithul faqra, zina huwa inaleta ufukara. Tafiti za kisayansi zinaonyesha watu wenye desturi ya kuoa wanawake wengi, maradhi ya ukimwi yako chini sana. Lakini watu hao wakiwa wanajitambua. Hii yote ni illa rahmatan lil alamin. Mwisho, law ijtama'at quraishi limafakharin fa fi abdi manafin sirruha wa samimuha, fa in husilat ashrafu abdi manafiha fa fi hashimin ashrafuha wa qadimuha, fa in fakharat yawman fa inna Muhammadan huwa almustafa min sirriha wa karimiha, binantaasha aludu dhawau wa innama biaknafina tanda wa tanmi urumuha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.